Hoye!
Hoye!
Wakenya hoye!
Hoye!
Sasa mimi kama Secretary General wa hii chama chetu cha Kula Party na kuja hapa kwa kuintroduce mgombea wetu kama mnavyomjua Mheshimiwa Kinuthia.
Yes.
Kwa sababu alikuja hapa akawaambilia, akawaelezea, akawaahidi, akanena nanyi na mkakubali lazima mtampea kula zenu, kama sio yeye uchaguzi hakuna. Sasa na akasikia hiyo akafurahia sana, na sasa amewaletea ahadi zingine za maendeleo.
Yes.
Na tunajua ni yeye na hakuna mwingine. Mheshimiwa Kula Party,
Hoye! Hai. Harambee.
Kula Party, Kula Party.
Harambee. Harambee.
Asanteni wananchi. Mheshimiwa, karibu, karibu, karibu mheshimiwa.
Okay, asante sana Bwana Secretary General. Nimeshukuru sana sababu ya kuniita kwenye kikao hiki kingine ambacho tunafaa kuongea mambo mawili, lakini kabla tuendelee, kuna kitu ambacho ningependa kurekebisha kwa hiyo slogan. Tulikuwa tumesema chama chetu ni Kura Party, Kura Party of Kenya. Hii slogan nilikuwa naona vizuri, wacha moto yake ikue Kura Party, halafu ikue kura kwa mheshimiwa. Tujaribu Kura Party,
Kura kwa mheshimiwa.
Kura Party, kura kama mheshimiwa. Yaani kura Party, kura kama mheshimiwa, sawa?
Yes.
Kwa hivyo nimeshukuru sana sababu ya hayo mambo. Mbona tulisema itwe Kura Party of Kenya? Tunajua vizuri kuna watu ambao wamekuwa wakisema ati mambo ya kura kura kura, na tumekuwa tukikashifiwa sana kama viongozi sababu ya kura hizi mambo mawili matatu. Wacha niwaambie kitu moja, wakati unaona mheshimiwa amekula kitu, ile kitu sababu nyinyi ndio mumemchagua, ni kama nyinyi mumekula. Mheshimiwa akikula kitu ni kama nyinyi mumekula.
Ni kama sisi.
Kwa hivyo tuache porojo ati sijui mheshimiwa ananona. Mheshimiwa akinona tu ni kama nyinyi mmenona, sababu yule ni kiongozi wenu.
Kabisa.
Haya, nimesikia kuna watu ambao pia wanataka kunikashifu sana wakisema ati vijana, kuna vijana wengi ambao walikoda sana wakati nilikuwa kwenye uongozi kama MP.
Nimekataa.
Na niseme kwa hii miaka ambayo mlinitoa tano, niliumia sana. Ndio niliumia nikijua ukweli wangu. Nilikuwa nasema watu wawili watatu hivi wakonde. Ndio hata tukisema pengine ni kuitisha msaada huko nje, hakuna vile utasimamisha watu ambao wamenona alafu tukubali kupewa msaada. Kwa hivyo acha watu wengine wanone au wengine wakonde.
Wakonde.
Ukiwa na watu kama tuseme milioni 1 ambao wamekonda wasimamishwe kwa mataifa, mnapewa msaada mara hiyo hiyo hiyo. Haya, jambo la pili, nilikuwa na jambo ambalo nilikuwa nataka kuuzia kuhusu maji. Nilikuwa nimesikia kwamba tuko na uhaba wa maji kwenye hili eneo, na nilikuwa nimekuja vizuri na mpango mzuri wa maji, na najua mtafurahia sana kama vijana. Nilikuwa nimesikia kwamba mnasema kuna uhaba wa maji. Nilikuwa naangalia naona kwamba tuko watu milioni 47. Hawa watu milioni 47 wanaoga kila siku. Na unapata kwamba kila mtu anatumia zaidi ya lita 10 kuoga kila siku. Kwa hivyo ukienda kuhesabu kwa wiki unapata kwamba ni maji mengi sana ambayo yametumika.
Sana.
Je, kama kiongozi nikisema watu wao wanaoga mara moja kwa wiki, si nitakuwa nimesaidia taifa?
Ai, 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 ai.
Nitakuwa nimejaribu kusaidia taifa sababu ya haya maji. Jambo lingine nilikuwa nimekashifiwa sababu ya kutojenga hospitali. Sitajenga hospitali hata mkinichagua. Hizi hospitali ndio zinasababisha watu wakuwe wagonjwa. Ndio zinasababisha watu wakuwe wagonjwa. Mimi nataka hivi, nikiingia kwenye ile eneo, kwetu kutakuwa kwetu kuzuri. Kwetu kuzuri ambako hakuna hospitali na magonjwa. Kwa hivyo kenye tutafanya, nitapea vijana kazi ya kuua mbu, sababu tunajua mbu unaleta malaria, tutawapatia kazi ya kuida mbu wamalize wote. Kama ni haya magonjwa ambayo yanasababishwa na panya, tunaua panya Tunaua panya wote.
Wote.
Paka ziko.
Kama ni tunaleta paka kwa wingi. Vijana ndio tuwapatie panya, vijana waue panya wote wakufe.
Wote, panya
Alafu kama ni hii magonjwa ya kuguni nini nini nini, Tutapatia hao vijana kazi. Ama mnataka kazi zingine zipi?
Ai, iko.
Kazi za ofisi siku hizi haziko. Kwa hivyo kazi kama za kuua panya, kuua kunguni, hizo ni kazi ambayo vijana mnaweza fanya. Tusishinde kushinda kusumbuania kwa hizi kazi sijui za kiofisi na kazi za kuua panya ziko, kuua mbu. Ukipatiwa pesa kidogo, hata kama tu utakula tu, nilikuwa nimesema mtakuwa mkikula kwa hii, si mambo ya kushinda kusumbuania. Alafu tulikuwa tumetoka pia tukaweza kuzunguka nchi mbili tatu na tukakuja na ajenda nyingine ambayo tulikopi huko Iran, Iraq, huko sababu unajua tunasafiri sana sana sana. Hii ni ajenda ambayo tutakuwa tukichukua ndoto za kila mtu. Ukilala usiku, hizo ndoto ambazo utakuwa ukiziota unakuja unaziandika kwa karatasi asubuhi.
Asubuhi.
Tukiona zile ndoto zako ni mzuri, mimi kama mheshimiwa niko na mbinu ambayo niliuziwa pesa nyingi.
Yeah.
Kama zile ndoto ni mzuri, kama zile za kula tunyama, kusafiri na magari, tutakuwa tukizichukua tunazipeleka kwenye mpango. Kama ziko na pesa, tunaweka pesa kwa bank.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hivyo tutakuwa tukipatia kila mtu karatasi na blanketi ndio ulale uandike ndoto zako.
Zako.
Na nikimalizia, kuna hili swala ambalo linahusisha mambo ya
Statistics.
statistics, hiyo ya
Ni statistics. Demography.
demography. Hii demography ambayo tulikuwa tunajaribu kuhesabu idadi ya watu, tukirudi kwa statistics au
Inaitwa statistics za census.
statistics za census, una idadi ya watu, tutakuwa tukihesabu watu, alafu tukienda huko kwa hiyo
Idadi ya watu, sema idadi ya watu.
Skeleton ama skeleton ama ni
skeleton demos au sasa hiyo nilikuwa nimeumia kidogo hapa kwa mdomo, ndio ninashindwa kupronounce hiyo mambo, lakini mambo yote ambayo ninaelewa.
Pole pole pole.
Kwa hivyo nita invite mwenye atakuja, nimeenda shule sana,
Mheshimiwa ameenda shule.
Ameenda shule.
mtajaribu kueleza. Sawa. Halafu vijana, kuna pesa kidogo ambazo nitatoa mbili tatu ambazo mnaweza patiwa ndio mpatapate, hata kama pengine ni tusigara na vitu kama hizo mnatumia. Sioni kama mnahitaji pesa ya kitu ingine. Kwa hivyo nitatoa pesa kidogo hivi mtapatiwa. Haya, kura pate na kura kama mheshimiwa.
Kura kwa mheshimiwa.
Kura pate na kura kama mheshimiwa.
Kura kwa mheshimiwa.
Karibu sana.
Yes, habari yenu tena. Habari yenu tena. Members of the press, nashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi na nina furaha sana leo kwa sababu ya yale ambayo mheshimiwa amesema. Hii party yetu ni party kubwa sana. Na saa hizi tukiitishwa hata sura za viongozi wetu zipelekwe mahali, maybe kwa vyombo vya nje ya nchi ama kitu kama hiyo, ni sura gani nzuri kama si ya mheshimiwa wetu?
Ni mheshimiwa.
Si ni ya mheshimiwa?
Ni mheshimiwa.
Yes. Kwa hivyo tusiharibu maisha yetu kwa kupigia watu ambao hawana sura nzuri.
Hawana sura.
Ya pili.
Mheshimiwa amekuwa kwa True Love Magazine.
Amepigwa hata kwa magazeti na hiyo sura yake inatokea vizuri.
Kabisa. Hata ni yeye face wa Kilimani Moms.
Yep. Wameweka kwa profile.
Yeah.
So unaona ya kwamba mheshimiwa wetu sura yake, yani ni sura unaweza onyesha hata mtoto na hana shida nayo.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Hawezi pata nightmares.
Hawezi pata nightmares. Ya pili, mheshimiwa anapenda watu sana. Ni mtu anapenda watu sana. Baada ya miaka 5 alionekana kwa kibanda. So kama vile ambavyo tunajua, baada ya miaka 5 mheshimiwa alionekana kwa kibanda akikunywa chai na watu maskini.
Maskini.
Anapenda watu sana huyu mheshimiwa. Haya, kuonyesha upendo wake, hebu imagine mshahara wake ni milioni 1, si ndio?
Moja.
Milioni 1 kwa mwezi.
Moja peke yake.
Na tukaona juzi alilipia mtoto kwenda shule. Ilikuwa ni
Yeah, nursery.
nursery.
Yes.
Akamlipia kwenda shule. So mheshimiwa ni mtu ambaye anapenda watu sana.
Sana sana.
Na kwa hivyo sisi hatutaki, tunaangalia mbele, hatutaki kuumia. Hii maneno yote tunaahidiwa.
Jameni, iko pale kwa ballot. Iko pale kwa ballot. Ukiamka pale asubuhi hiyo siku, ona sura ya mheshimiwa, jaribu kufikiria, kumbuka ile maneno tumekuahidi nini, weka mheshimiwa.
Yes.
So mi nimemaliza kwa leo, ningependa kumwalika mheshimiwa amalize kama kuna kitu alikuwa anataka kusema. Karibu.
Naam, asante sana. Nimesikia mmejaribu kuelezwa mambo kadhaa ambayo tulikuwa tumejadili na hajawadanganya. Hiyo mambo ndivyo tulikuwa tumesema. Hata mengi ni yenye tumesahau, ni vile tuko na mambo mazuri zaidi, yani mazuri kabisa mpaka mengine tunasahau ni vyenye ni mazuri sana.
Yes.
Kwa hivyo kazi tutawafanyia, chenye nitaendelea kufanya ni kuwalazimisha, lazima mnipigie kura. Kama sio hivyo mtaendelea kuumia, mtatembea kama mifugo, mtaishi kama kuguni, mtaendelea kukulwa na panya, mtakuwa yani kabisa kabisa, mtakuwa na shida shida kabisa. Kwa hivyo lazima mnipigie kura ndio nikuje niwaokoe. Na najua Kabisa kabisa mnanipenda na mtanipigia kura zenu, na kama sio hivyo mtaendelea kuumia.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kinuthia lazima apate kura zenu, lazima apate kura Kura zenu.
Zetu.
Haya, kura Party of Kenya, na kura kama kura Party of Kenya na kura kama mheshimiwa, tunakula kama mheshimiwa Party of Kenya.
Kura kwa mheshimiwa. Tunakula kama waheshimiwa. Tunakula Party of Kenya.
Vijana mtachapagana pagana kidogo, nimeongea na hawa watu wangu, kuna hicho kitu kidogo ambacho watawapatia. We mjaribu kupatiana hizo pesa, tutaonana. Hizo pesa zote zirudishwe kwa gari, au vijana tu wakimaliza, wacha kila mtu atembee kwao. Hizo pesa mjaribu kupatiana nyinyi, tutaonana.
Sawa, mheshimiwa.
Okay, sawa, asante.